Mama, najua utaniaminia tena.
Oui. Ehe.
Bale watu wale kabila tena banafunga njia.
Jua nini?
Haushangale. Asebi kona lomba nao wapatie haki sawa sawa na watu wengine.
Ale, lakini unajua kama wale watu wako na sheria.
Sheria gani?
Ndiyo, sasa wewe hujui kama waliwanyang'anyaka mashamba zao zote depuis zamani. Na tangu ile wakati balishaka kuwa ba masikini, usikie hata bananzaka hata kosa gisi ya kuishi.
Mama, inafaa bakona chele uchimbi yao akona jilisha jilisha. Eh?
Ale, sikuwa hata na huruma.
Hapana. Unajua, ingekuwa bien polisi ifike pale. Ibasambarize bazolezole watu mkasho. Ungeona kama ile uchimbi yao itaisha pale.
Lakini Ale, haone kama ile itakuwa injustice vraiment mtoto wangu.
Injustice?
Ndiyo, maanake wao uko naona kwa mfano kama haki ya wale watu haiheshimike vile.
Ah.
Lakini mbona nilikuwa nawaza nyi vijana wenye mulisomaka, njo munapashwa elewa zaidi ya she wenye hatukusomaka Ale.
Kuelewa nini mama?
Ai, hapana. Lakini Sabuni, nani njo ulikuwa unaongelesha ku telefone depuis wakati yote?
Fuyo gani komu? Ah, au fait ni rafiki yangu mwenye na sélectionné ba jeune étudiant juu ya formation ya batetezi ya haki za binadamu na droit international humanitaire.
Ah.
Eh?
Okay, ni mawazo ya mzuri kabisa.
Alain atakuita, atakupatia programme juu nilikuwa nilishaandikisha jina yako na wewe.
Présent?
Vraiment ulifaa bien bwanangu.
Eh?
Ndio.
Kuniita kunipatia programu gani papa?
Juu ya ile formation, mon fils.
Ale, haufurahi hata?
Hapana. Formation za vile ni za wanafunzi wenye biko nasoma droit na relation internationale. Njoo wanazoa kamatiwa mbya vile.
Ale mtoto wangu, mbona niko naona sa vile haujui vya mingi kuhusu haki za binadamu?
Présent? Eh.
Zile maformasio zinahusu vijana wanafunzi bote.
Oui, ndio.
Kweli? Siwazi hata.
Jua nini Ale?
Mie niko naogopa ile maformation siko ya bei sana. Juu hii hali ya maisha nguvu yetu tuko naishi mwa masiku. Siwazi tutaweza tusha wapi makuta participation kwa ile formation?
Kama ni juu ya ile usijali.
Ah.
Ah?
Mimi na kama maformation zote ni bure.
Bure.
Ah.
Shurti ni moya tu juu participer kwa hayo.
Eh. Nini?
Ni kukuwa tu kijana mwenye uko na akili na mwenye kujitoa kwa kutetea haki za wengine.
Mimi nakuwa na akili?
Haujue kama ile ni neema ale,
Ah.
Eh.
eh? Kuona bali kuchagula na participer mwa ile maformation.
Ndani.
Ah, okay. Ale, bien mimi naanza hapa macho yangu. Utakuwa mtetezi wa haki zetu kungazi yote.
Ndiyo ale.
Unaweza kuwa hata nusu mwanasheria, tena mwanamemba wa kliniki juridique juu ya kutetea haki ya wachuruzi wadogo wadogo, sawa vile mie mama yako.
Voilà. Eh bwana.
Eh, papa na mama.
Eh?
Maka mnasikia mzuri après majifunzo, mimi naweza kuwa mtetezi wa haki ya bachuruzi wadogo wadogo.
Ndiyo.
Eh, na pia mtetezi wa wenzangu wa itidia.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Ah, maki nataka tetea hata bahami wenye kukimbia vita mvijiji vyao.
Ndiyo,
Ndiyo, njo
Ah,
njoo vile kabisa.
vile kabisa.
kumbe ni vya vie.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000. Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.